Wapendwa watazamaji, naomba tusikilizane kidogo. Mimi naitwa Mwahija, shoga yake na Mwantumu, bebi wake na Mpemba. Naomba mtusaidie kusubscribe channel yetu. Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Gusa hayo maneno kisha weka alama ya kengele. Kama rafiki yako au shoga yako hataki kusubscribe, mlambe kofi afu mwambie Mwahija kanituma. Hapana, mimi sikuelewi kwa sababu huyo Adamu unayezungumzia wewe alishafariki kitambo sana, na huyu mwanamke alikuwa single toka kipindi hicho. Kama ulikuwa unamfahamu, kwa nini hukumfuata? Umekuja kumfuata leo. Najua ni nini unachokitafuta kwa huyu mwanamke. Sasa nikwambie tu, mpenzi wangu akifilisika, najua chanzo ni wewe. Nipishe nipite mimi, habari ndio hiyo niliyokupa, so be careful. Ah, hanitishi mimi huyu. Yeye mwenyewe kibenteni tu. Kwanza tayari nishapiga pesa. Mama, mie tayari nishapata mchumba. Kwa hiyo muda wowote naweza nikaja hapa kumtambulisha. Kweli mwanangu, utakuwa unafanya jambo la msingi sana kwa sababu umri umeenda huo, na mimi natamani kweli kuwa na wajukuu sasa hivi. Vipi lakini huyo mwanamke umemtoa wapi? Yasije yakatokea yale ya kaka yako Adamu ukatuletea ZUWENA namba 2 hapa. Hatutaki. Tafuta mwanamke ambaye unaona kabisa huyu anafaa kuwa mwanamke. Mama, mimi nitakuletea mwanamke mpole, mwelevu, mtulivu, ana nidhamu, si kama ZUWENA. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Na wale wanawake zako walevi mimi siwataki. Hapana mamangu, mie siwezi kuwa mwanamke mlevi. Saa hizi nimekuwa ustadhi, siwezi kuoa mwanamke mlevi, niamini. Sawa mwanangu, mimi nitabaki kukuombea siku zote ufanikiwe kwenye maisha yako, yawe mazuri na yenye furaha tele. Na kuombea pia upate mwanamke mzuri mwenye tabia nzuri. Amina, asante sana mama. Ndio hivyo mke wangu, Ashikali amechunguza jina la mmiliki wa kampuni kwa sasa, amesema ni ZUWENA. Asije akawa ZUWENA yule msumbufu ambaye alikuashia moto siku ile baa. Hapana, hawezi kuwa ZUWENA yule kwa sababu Adamu alikuwa na mke wake anaitwa ZUWENA. Huyo alikuwa mcha Mungu, wala hafanani na yule. Basi kama ndio hivyo, itakuwa ni rahisi kuzipata pesa zetu. Tutazipata tu pesa zetu mke wangu. Ngoja kesho niende kituoni tukaanze kufuatilia. Bora umerudi bibi wangu, nilikumisije mwenzio. Yule mwanaume nimemchoka, ndio maana nimemwambia tu aondoke, kwa sababu mwanaume ananuka kikwapa yule. Nyumba nzima inanuka kwapa lake tu kama tumechoma plastiki. Nilikwambia mimi ZUWENA, lakini we mwenyewe hutaki kunisikiliza, unapenda tu kubambia wanaume wa Uswahilini. Umeona sasa kilichokutokea. Yaani wewe acha tu James, nimekoma kuringa na ubishi wangu mpaka sasa hivi harufu ya kwapa lake bado ipo akilini mwangu na pua zinawasha hapa kama nimenusa moto. Ndio ujifunze sasa baby kwamba usikurupukie vitu ambavyo huvijui vilikotoka. Okay, sio mbaya, twenzetu baa tukaenjoy. We mwanaume, naomba tuelewane. Naona umekuwa king'ang'anizi sana na huyo kichuna. Sijui kakupa nini na sidhani kama hajakuwekea limbwata kwenye pombe huyo. Sasa kwa taarifa yako, kama utaoa mke wa pili, mimi naondoka hapa nyumbani kwako. Siwezi kuendelea kuishi kuwa na mke mwenza hapa. Hewa, hapo umeongea neno. Mie kichuna alichonipa mie sikielewi. Na kama wewe wataka kuondoka ondoka. Mie nataka nimuoe kichuna. Nimempenda sana yule mwanamke. Nimependa ule weusi na komwe lake. Wewe umejichubua sana. Umekuwa mweupe mpaka na kuogopa. Nataka nimuoe kichuna mie. Yaani wewe mwanaume, nimegundua leo kumbe tunaishi wote humu ndani, lakini hunipendi. Hunipendi kabisa wewe. Unampenda huyo kichuna. Kwa sababu gani? Nimekukosea nini Zumbe? Au kwa sababu sinywi pombe? Unataka ninywe pombe kama kichuna? Mie nakwambiaje, nilichokipenda kwa kichuna mi mwenyewe sijielewi, wala si pombe. Limewekewa limbwata kwenye pombe hili. Nimeelewa. Maswali mengi kwa waiter, hauna pesa nini? Hiyo shingapi? Hiyo shingapi? Hauna hela nini? He, unaopiga mwingi sana ZUWENA. Lazima niupige mwingi kwa sababu pesa ipo. Sasa naomba nitoke mara moja, nakuja sasa hivi hapa.
Jamani, mpango uliopo ni kuuza ule mzigo wote uliopo store ambao una thamani ya shilingi milioni 500. Tukiuza huo mzigo tugawane pesa, kila mtu aondoke. Sawa. Sasa kama tunauza huo mzigo, mteja tumempata, maana takiwa tupate mteja wa faster. Mteja yupo, mimi nilishamwandaa. Hapa cha kufanya ni kusukuma tu ule mzigo, kuchukua pesa, tugawane, kila mtu apite njia yake. Kama ndio hivyo sawa, tuchukue pesa hiyo haraka. Deal done. Tayari kiasi cha milioni 300 kimeingia kwenye akaunti yangu kutoka kwenye akaunti ya Zuwena. Sasa hapa ni kwenda kufanya maisha tu mbele kwa mbele. Huyu James yuko wapi? Ameniambia tu anatoka one time anarudi, hadi saizi hajarudi. Ngoja nirudi zangu tu nyumbani nikalale. James sijamuelewa kwa sababu jana kanitoroka baa na hajarudi pale, na leo hajarudi hapa nyumbani. Kwa nini anitoroke na kwa nini asirudi hapa nyumbani? Ingia, mlango upo wazi. We Kitambi, umefata nini nyumbani kwangu? Halafu umekuja na askari kabisa. Dada, kampuni yako inadaiwa pesa taslimu milioni 200.